Mlioshiriki, asante.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa na shukurani. Tunasema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kwa wakati huu Baba, tunapokwenda kuanza Bible study ya leo, tunakukaribisha. Karibu Baba, karibu Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu, katamalaki mahali hapa ukatufundishe. Tunasema asante kwa ajili ya kipindi kizuri kilichokwisha cha Bible, cha prayers. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Baba, pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu na wewe ni Bwana na Mfalme. Tunasema asante, tunakukaribisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana ukatamalaki mahali hapa, tunatiisha kila fikra, kila mawazo. We bring everything under the submission of the name of Jesus, kwamba Bwana ukatamalaki katika mahali hapa, katika madhabahu hii, katika kila mioyo. Roho Mtakatifu kaongee na sawasawa na mapenzi yako na sawasawa na kusudi lako, na kwamba kila atakayekuja mahali hapa asiondoke kama alivyokuja, kwa kuwa kuingia kwa neno kunatia nuru. Kila mtu atakapokwenda kuingia akapokee kitu kitakachokwenda kubadilisha maisha yake. Tunakushukuru kwa kuwa wote waliokutana na Yesu hawakurudi kama walivyokuwa. Tunasema asante, tunakubariki, tunakutukuza. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni Bwana na Mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Karibu dada Rebecca. Leo tunaendelea na Bible study. Karibu nyote mliokuja kwenye Bible study ya leo. Na leo ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametupa, tufurahie na tushangilie. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu, na leo tutakuwa na dada Rebecca, na dada Rebecca ataendelea na kitabu cha Mathayo kuanzia Mathayo 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kwa hivyo karibuni kina dada, tusikilize, tujifunze, let's share kile kitu ambacho Bwana ameweka katika mioyo yetu. Karibu mtumishi wa Bwana, the platform is yours.
Amen. Amen. We thank God. Tumshukuru Mungu kwa nafasi nyingine. Kama moderator alivyosema, leo tunaanza kitabu cha Mwanzo sura 14. Kwa hiyo we are just starting to be halfway. Tukimaliza kitabu cha sura 14 tunakuwa tumekuwa nusu ya kitabu, kwa sababu kitabu cha Mwanzo, sorry, Mathayo ina sura 28. Kwa hiyo leo tunaingia nusu. Tunaona jinsi ambavyo namshukuru Mungu kwamba tumetumia karibu miezi 9 kwa kukitafakari hiki kitabu. Mungu ni mwaminifu. Yaani kabla sijaendelea, kuna ujumbe nilitaka tu ni share na nyinyi. Usiku wa leo nimehangaika sana kulala, yaani kama nimelala haizidi masaa 3, na kuna wakati niliamshwa asubuhi, nilikuwa na sasa asubuhi ndo najaribu kulala sasa. Nilivyorudi kulala nikawa naona kwamba nina ujumbe kwa watu ambao nilikuwa nawapa huo ujumbe. Yani I was so excited kuambia watu, kulikuwa kama group 3 za watu, naenda kwa huyu, kwa hawa, kwa hawa, natoka nawaambia kwamba je, kama ungejua unasafiri, unaenda safari ambayo you are excited, will you not tell other people kwamba unaondoka? Wengine walikuwa wanashangaa, lakini wengine waka get the message. Nikawa narudia tena nawaambia hivi, usifikiria unaenda mji au sehemu ambayo unatakiwa uko so excited kwenda. Je, utawaambia ndugu zako na jamaa zako, your loved ones, kwa sababu nilikuwa naongea kwa Kiingereza, kwamba utawaambia your loved ones kwamba unaondoka. Nilivyoamka kitu kikawa kinaniambia Yesu anarudi, na yani sasa hivi kila nitakapopata nafasi ya kusimama kuongea niwakumbushe watu kwamba Yesu anarudi. Nikapata mfano ambao ni very real kwamba yani kabisa, yani kama naona kwamba tuko kwenye ndege, sio airport tena. Yani sasa hivi kama wote tumesha board in, tuko ndani ya ndege na captain anatangaza kwamba mimi ni Yesu. Nafasi yenu ya mwisho kuwapigia simu ndugu na jamaa na marafiki kuambia mnaondoka. Kwa hiyo nilivyoamka nikashare na watu wachache kwanza, na kukawa na confirmation kama watu wawili wamesema nearly the same thing kwamba wamekuwa wamepata hiyo message. Kwa hiyo wapendwa, naomba tujitahidi kushare neno la Mungu unapopata nafasi yoyote, iwe ni kwenye mtandao, iwe ni kwenye nini. Watu tunafikiria status zetu sisi, especially mimi nazungumzia hata status kwa sababu sisi katika kizazi chetu ndo hatuna hata cha kusema kwamba Mungu, mimi siwezi kuongea na mtu. Atamwambia teknolojia, ulikuwa na simu, ulikuwa unaifanyia nini simu yako?
Kwa hiyo nawakumbusheni tu kama mimi ambavyo nimekumbushwa. Yaani nilivyoamka I was so excited, nikasema wow, Yesu yuko njiani. Kwa hiyo Yesu yuko malangoni, wapendwa. Tujitahidi kushare injili na kila, yani ile ni swala kwamba tunaambiwa hata watu ambao unawapenda, kwa sababu tunaondoka na tunavyoondoka wengine wanaweza wasijue umeenda wapi, lakini ukiwaambia wasipokuona watajua umeenda wapi. Mungu awabariki. Amen. Kwa hiyo tunaenda kushare neno la Mungu. Inawezekana hata leo ikawa ndio Jumamosi ya mwisho, we'll never know. Kwa hiyo lakini tunatakiwa tuwe na mkao wa kuondoka. Amen. Captain keshatangaza safari. Amen. Kwa hiyo leo tunaenda kufanya Mathayo 14, na katika Mathayo 14 nitaenda kidogo nyuma ambapo tumetoka. Sister Kanana amefanya kazi nzuri nzuri sana. Mathayo ya 13 tuliangalia mambo mengi, lakini ilikuwa zaidi ni mifano ya ufalme wa mbinguni na mifano ilikuwa 8. Dakanana, na kushukuru, tuliongea hichi kitu nikasema umeni inspire na mimi kwa kujitafakari nimepata hata skills ambazo nitazitumia kwenye kazi yangu. I thank God. Kwa hiyo mifano ya ufalme wa mbinguni ambayo tumeiongelea ni mpanzi na mbegu, ngano na magugu, mfano wa haradali, mfano wa ngano na chachu, hazina, lulu, juya na mwenye nyumba. Mifano hii ilifundishwa vizuri, lakini katika hiyo mifano yote kitu kikubwa ambacho tulikiona ni kwamba jinsi neno la Mungu kama Sister Anna alivyofanya maombi. Ubarikiwe sana Sister Anna kwa sababu amezungumzia hilo hilo, amesema neno linaweza likafungwa. Kwa hiyo hata kwenye ile mifano tukaona hata wanafunzi walikuwa hawaelewi, wanamuomba mwalimu awafundishe. Kwa hiyo ni kweli neno la Mungu linahitaji kufunguliwa kwetu na hekima, maarifa na mafunuo ambavyo vinahitajika kuelewa ili tuelewe mambo ya ufalme wa Mungu. Umeona jinsi wanafunzi walivyouliza, na kwetu sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaye Roho. Wao kwa wakati huo walikuwa na Yesu, lakini hata Yesu wakati anaondoka akawaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mpokee Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu sasa ndo ambaye angeweza sasa kuwafunulia na kuwafundisha na kuwatia nguvu. Na tunaona kweli walipopokea Roho Mtakatifu hata watu wakaanza kuwashangaa, jamani, hawa si tunawajua, huyu si alikuwa mvuvi, huyu si alikuwa hivi, amepata wapi hii elimu? Lakini elimu inapotoka kwa Roho, kwa na sisi tujue hilo. Na ndio maana nakushukuru sana dada Ana kwa maombi, umeomba Roho Mtakatifu. Mungu atujaze Roho Mtakatifu leo tupate kuelewa, na naamini Mungu wetu ni mwaminifu, amekishafanya. Tumeona pati ya mwisho ya sura 13, tumeona jinsi Yesu alivyokataliwa, na kuanzia sasa,
Didi, poa, mambo vipi? Bomba kabisa.
amani nani, naomba ujimute please.
Vipi wewe? Vipi uko Dom?
Naomba mumute Rachel.
Aha. Mm.
Amen. Kwa hiyo tumeona jinsi Yesu alivyokataliwa, na kwa sababu Yesu amekwisha kataliwa, tutaona sasa jinsi Yesu atakavyobadilisha utendaji wake wa kazi. Kabla ya chapter ya 13 tulikuwa tunamuona Yesu, au na hiyo chapter ya 13 kabla hajakataliwa alikuwa anaingia kwenye mahekalu yao, alikuwa anafundisha, lakini sasa hivi tutamuona anabadilisha strategy. Tutaangalia mabadiliko yatakavyoanza kuanzia sasa mpaka kifo cha Yesu. Anaacha kuponya kila mtu tu anayemjia, ila anaponya watu wanaomwamini. Anaacha kuhubiri ufalme wa Mungu upo. Sasa hivi anaanza kutabiri mateso na kifo na kufufuka kwake, ndio inakuwa main theme ya nani yake, ya injili yake. Na kwa sababu hiyo baadaye tutakuja kuona kwa sababu amebadilika, afanye kama ilivyokuwa, na hata makutano nao watamgeuka na kuanza kuungana na Mafarisayo. Vile vile katika hiyo last week kitu kingine ambacho tumeweza kujifunza ni kwamba wanadamu huwa wanakuwa wagumu sana kukubali ukweli, especially kwa mtu ambaye wanamjua. Tunaona Yesu alivyoenda kwenye mji wake walimkataa kwa sababu walimjua, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu analijua hiyo, anaijua mioyo ya wanadamu, na ndio maana unaona hata kuanzia mwanzo Mungu alikuwa anatumia watu tofauti. Kwa mfano katika wana wa Israeli alimtumia Musa ambaye hakukuwa nao, alikuwa yeye Kwenye nani jumba la Farao. Kwa hiyo ilikuwa rahisi, ingawaje haikuwa rahisi sana, lakini kumsikiliza. Au tunamuona Yona anatumwa kwenda Ninawi. Kwa hiyo imekuwa ni hivyo mara nyingi. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unaweza ukaona kwamba mara nyingi unapowahubiria watu au mtu awe anajua historia yako ya zamani, unaweza wewe ndio kuniambia mimi, au unaweza ukamkuta hata mtumishi wa Mungu, bwana yule nilisoma naye, yule hivi na hivi, unakuta watu wanamnani. Lakini Mungu atusaidie. Ndio maana inatakiwa mara nyingine watu wa karibu na sisi tuwaombee Mungu ainue watu wa kuwahubiria. Amen. Au wakutane na Mungu kwa njia Mungu anayopenda. Saa nyingine sisi tunaweza tusiwe watu the right people. Mungu alimpeleka Yona Ninawi, nimetoa mfano. Kwa hiyo sasa nitasoma leo, nimeigawa nani katika sura mbili na mtumaini Mungu tunaweza tukamaliza, ingawaje kuna mambo mengi sana, ingawaje mistari ni michache, lakini mambo ni mengi. Kwa hiyo nitasoma kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 12, alafu baadaye 13 na 14 tutaisoma tofauti. Inasema, wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyu ndiyo Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii. Hata ilipofika siku ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani, kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Mimi nimemaliza, moderator.
Amen jamani, amen, amen. Ubarikiwe sana. Haya jamani, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Karibu dada Ima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Asante kwa kunipa hii nafasi, moderator. Mi nilikuwa tunaomba nichangie kidogo mafundisho niliyojifunza kutoka kwenye huo mstari wa kwanza na wa pili ambao unasema kwamba mfalme Herode mtawala wa I mean, mfalme Herode aliposikia habari za Yesu akawaambia watumishi wake, huyu ndio Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kitu nilichojifunza hapa ni kwamba tunapokuwa tunasikia habari za Yesu au tunapokuwa tunasikia habari za ufalme wa mbinguni, tunafanya nini na hizo habari? We could be something hata kama tunapokuwa tunasoma Biblia, what do we do with the information ambazo tunasoma? Kwa bahati mbaya nimemiss prayers, lakini nimesikia hapo Sister Rebecca anaongea kwamba Sister Anna alikuwa anaombea ujazo wa Roho Mtakatifu katika kuelewa ya mafundisho. Wakati nasoma hii nilikuwa vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kweli, na tunajua kabisa kweli ni Roho Mtakatifu mwenyewe, yeah? Na tunajua kwamba tunapokuwa tunasikia habari za Yesu au habari za ufalme wa mbingu na tunakuja na opinioni zetu, tunajua kabisa kwamba tunakuwa tunalani kwenye spirit ya error ambayo ni spirit ya upotofu. Naomba nisome kidogo kutoka kwenye Yohana 16 mstari wa 8 ambao unasema kwamba, oh, sorry, one minute. Ni ule mstari ambao unasema kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja atatuongoza katika kweli, ya? Kwa hiyo tunajua kweli, yani ukweli wa neno unatoka kwa Roho Mtakatifu. Lakini pia nilikuwa wakati najifunza nilikuwa nimesoma kutoka Yohana wa kwanza mstari wa 4, no, Yohana wa kwanza 4 mstari wa 4 mpaka 6. Naomba nisome haraka haraka ndo utanisaidia kueleza my point, kwa sababu I don't want to use my own words na mimi nisije nikaja na opinion zangu. Inasema, watoto wapendwa, nyinyi mmetokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Wao wanatokana na ulimwengu, na kwa hiyo unena yaliyo ya ulimwengu, hivyo ulimwengu wasikiliza. Sisi twatokana na Mungu, na yeyote anayemjua Mungu hutusikiliza, lakini anaye Asiyetokana na Mungu hatusikilizi. Hivi ndivyo tunavyoweza kutambua roho wa kweli na roho wa upotovu. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba huyo Herode alivyotusikia, yeye hakusoma mwenyewe au hakuambiwa mwenyewe wala hakuona mwenyewe, amesikia tu, anaenda kuambia naye wale watu wake ambao watu ndio wanaweka ile spirit ya error kwamba hata kama walikuwa wamesikia habari za Yesu nao wanaambiwa sana, yani inakuja kuchanganya. Kwa hiyo nimejifunza hata sisi hapa tunapokuwa tunasikia neno la Mungu, especially kwenye ulimwengu uliokuwepo sasa hivi, kuna so much information there. Tunaposikia neno la Mungu, what do we do? Kwa hiyo najifunza hapa kwanza kurely heavily on the Holy Spirit aweze kutulead kwenye kweli. Amen. That's all I wanted to share. Asante.
Amen. Ubarikiwe sana dada Ima. Karibu dada Jen.
Shalom wapendwa.
Shalom, shalom.
Samahani, nataka niulize swali. Kutokana na Rebeka yeye amesema kwamba amesoma mpaka 12. Je, tunaendelea kuchangia mpaka 12 au tunaruhusiwa? Kwa sababu mimi naona kama na
Twende mpaka 12 and then akitoka hapo tutaendelea.
Okay, sawa. Basi na mimi naomba ni okay, japokuwa nita take time kidogo, naomba mnisamee. Mimi nitakuja katika sitoenda mbali sana na dada Ima alivyotoka, lakini mimi nimeiona katika hivyo nani Herode alivyoambiwa nani, alivyosikia habari za Yesu akawaambia watumishi wake, huyo ndio Yohana Mbatizaji amefufuka hivyo. Yaani hii inaonyesha kutenda kazi sawasawa kwa mapenzi, yani kwa matendo ya Mungu, yani kwa matendo ya Mungu, kwa sababu anapotoka mtumishi mwingine kwa kumtumia Mungu na matendo ya Mungu, hata mwingine akija anakuwa vile vile. Ndio maana utakuta kwamba Yohana, yani Yesu alikuwa anafanya matendo ndani, hata Herode mwenyewe alikuwa anaona ni kama ni wale wale, ndio maana akasema kama ni spirit yake ndio inafanya kazi. Kwa hiyo hata kama natoa nimesema hivyo, dada naye amesema kusikia, mimi nasema kutenda kazi. Ndio maana leo sasa hivi sisi tuna makanisa. Yaani hapa kuna manabii, manabii hao wana mabodyguard, manabii yule ana hivyo. Ukimwangalia Yesu alivyokuwa anatenda kazi, yani kuna vitu vingine vilikuwa vipo, umenielewa? Ni kama sasa hivi ukitaka kuombewa, tatizo hilo mpaka 200,000, tatizo hilo. Kwa hiyo hii itufanye tuige mfano huo Herode alivyomuona Yohana, alivyomsikia habari za Yesu na akaangalia na matendo ya Yohana, anaona vyote viko sawa sawa. Kwa hata na sisi tukiwa watendaji wa kazi au kusikia neno lake, twende sawa sawa na nani? Na Yesu alivyokuwa anatenda hiyo kazi, tusije tukaweka vitu vyetu sisi wenyewe. Na ndio maana kwenye makanisa sasa hivi kuna migongano kutokana kuna watu wengine wameweka mapokeo yao mengine ambayo unaona kabisa Yesu hakuyafanya. Hilo la kwanza. Alafu na swala lingine tumeona hapo kuna Herode na Herodia. Hii hapa inazungumzia position. Position hapo unaona kama ukiangalia wewe Herodia alikuwa anataka hiyo itakuwa mpaka kwenye mstari wa 8. Naomba nichanganye mstari wa 3 ambao unaenda mpaka mstari wa 8. Position kwamba Herodia ni mke wa Herode ambayo as like a first lady. Sasa kuna watu mama mchungaji, wewe position yako unaifanyaje? Na hii ni kiroho, mama mchungaji. Kuna mama wachungaji wengine ndio kuna vurugu mechi ndani ya makanisa, anakuwa wa kwanza na yeye kuleta hivyo vitu. Kwa hiyo it's not just for Herode, hata kwenye makanisa yetu tunavyo hivyo vitu. Na mbali ya makanisa, hata wewe leo mume wako anapata nafasi, amekuwa mkurugenzi, amekuwa CEO, amekuwa nani, yani wewe pati yako inafanyika vipi kama as a first lady, as a mama? Hata kama sisi tulioolewa kwenye ndoa, waume zetu tunachukuliaje ndani ya family? Tunajenga au tunabomoa? Sometimes tunakuwa vyanzo vya kubomoa familia na kutofanya hiyo ya mapatano. Sasa tukishamjua Mungu tunajua tumebeba hekima ya kimungu, sio hekima ya kidunia, kwamba is our responsibility kuweka vitu vizuri ukiwa mama mtumishi, kumjenga baba mchungaji na kanisa unalibeba ukiwa kwenye familia hivyo. Naenda haraka haraka kidogo. Hiyo nimeongelea na position. Na kuja makemeo kwenye ule mstari wa wangapi kama wa 4 kule. Umeona Yohana alikemea makemeo. Sasa je, Yesu tuna ujasiri huu wa kukemea? Nitatoa tu mfano mdogo. Serikalini, ukienda kwenye hii mambo ya serikalini, sehemu zao, ofisi zao, umevaa vibaya uingii. Kama kuna mtu alishaenda kwenye ofisi zile za immigration, naona sijui wizara ya mambo ya ndani, pale nje kuna mitandio una kodi. Umeelewa? Unaingia na ule mdandio, kama umevaa vibaya ukirudi unalipa ile, unarudisha mtandio. Je, sisi kama kanisa tuna uwezo wa kukemea au kwamba tunakuwa tu kwamba ile maada mimi na kanisa nataka washiriki wengi vyote tutakavyoamua ni sawa? Kwa hiyo tuwe na ujasiri kwenye kukemea na kukemea kwa sababu kuna lugha ambayo vile vile ya hekima. Umeona? Kuonyesha this is not right. Umeona? Tutajua Mungu atatuongoza jinsi gani kwa kukemea. Hilo kwa hiyo tuwe majasiri kwenye kazi ya Bwana katika kwenye ukemeaji.
Alafu kuna nyingine tena nimeona matendo ya Yohana na watu wake ilikuwa nini? Kumrahisishia pia yeye. Ukimwangalia Herode hakufurahishwa na hili swala la kukatwa kichwa au vipi, kwa sababu hii inatuonyesha hata serikali yanaheshimu sana makanisa. Kwa sababu gani? Tunarudi mfano tu kwa Yohana mwenyewe na Yesu, walikuwa wanaongelea katika toba, toba, toba ni kukataa mambo mabaya na kwenda mbele. Kwa hiyo watu wenyewe, mimi nakuja kidunia, dini inavyokuwa imeshika kipaumbele sana inapunguza maasi, inakuwa mzigo mwepesi kwa serikali. Kwa hiyo kwamba kuna mambo matendo ambayo aliyaona watu wake wanamkubali huyu Yohana. Umenielewa vizuri, kwa matendo alikuwa anayatenda. Kwa hiyo hata ile kufanya lile tendo alikuwa anajua kabisa anawahudhunisha watu wake anaowatawala. Na vile vile the other side, this one I'm not sure, utakuta labda na matendo aliyofanya Yohana kwa watu ambayo ilikuwa inamsaidia na yeye Herode kwenye nini, kwenye kazi yake, katika kuwahudumia watu wangapi au watu wake. Swala lingine mimi hapa naona kuna swala la sherehe tuwe wa, kwa sababu dhambi huzaa dhambi, pale ilikuwa ni sherehe yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo tukiwa kama na sisi tunamtafuta Mungu, tunajikana na mambo mengi, tuchague sherehe. Sio kila sherehe za kwenda, kwa sababu kila sherehe inazaa dhambi. Kuna kipindi hapa mnakuta zamani ilikuwa kuna mambo ya kibao kata. Siku moja mimi nikamuuliza rafiki yangu, hii kibao kata kina nini? Mambo alinisimulia pale, ananiambia yeye hata kwenye sherehe hakuweza kuimaliza. Kwa hiyo sisi wenyewe tuna vyanzo vya kuangalia sherehe hii inaingia au sherehe hii siingii. Na hata ukiwakuta wachungaji wengi sana utakuta sio kila sherehe anaalikwa anaenda. Hapana, kwa sababu kuna mambo mengine huwezi kuwazuia watu pale, wanacheza bolingo lao, wataka katika maviuno vyao, na wewe mtumishi wa Bwana uko pale, unaona vitu vingine siingii. Au mfano mwingine tena, unaweza kukuta wewe ni nani, ni mpendwa kabisa, umeamua kufuata njia za Mungu, unataka kuolewa, sherehe wanataka waweke pombe, au unataka si ubatizo upande wa mume wanataka pombe, umenielewa vizuri? Kwa hiyo unakuta kwamba sherehe nazo tuziangalie. Kuna mwingine anaamua kuacha, bwana, mimi sitotaka sherehe, nataka tu niende kanisani, kuepusha yale mambo ndio yanafanyika mle ndani. Alafu kuna swala lingine mimi nimeona jamani, kuna agano la kiapo. Umeelewa? Kuna kiapo kidogo na kiapo kikubwa. Herode aliapa kiapo kidogo tu cha kuona yule anachezewa, lakini tendo lilotendeka pale ni kubwa la kuleta kichwa. Kwa hiyo hata na sisi wenyewe tunavyoishi kuna maagano makubwa within our family, na sometimes tunajaribu kuangalia, na Herode amefanya mambo yote haya kuogopa watu, na sisi hata kuna maagano, unaweza kuwa na agano dogo tu, si unataka kuchinja mbuzi, mimi sitaki kushiriki, wacha mimi niwatumie hela, lakini tayari tutaliona dogo, lakini madhara yake yatakuwa makubwa ndani ya ile baada ya damu kumwagika kule kutokana na hela ulioituma. Alafu kuna swala lingine katika kile kile cheo cha Herode cha yule mwanamke, niliona kuna roho ya Jezebel. Jezebel ndio ilikuwa kazi yake kuwaua walani, kuwaua watumishi. Kwa hiyo ile spirit inayofuata watu hii nayo kwa upande wangu mimi nimeona imemfuata Herodia kwa zile, yani zile spirit ya Jezebel ya kuleta kile kichwa cha Yohana. Na nyingine tena nimeona nguvu ya kuogopa watu. Hii naona nimeshaiongelea kwenye hiyo kwenye agano kwamba sometimes we do things kufurahisha watu, ndo hivyo, lakini kwamba sasa when we have a Christ tujaribu kuweka watu pembeni, tujaribu kuziua zile nguvu. It doesn't matter whatever they gonna say, it doesn't matter tuonaje. Umeona? Aya, na roho nyingine jamani, kuna roho ya kutumika. This is very important to understand. Ukiangalia mtoto wa ule mtoto alikuwa yeye hana haja na kichwa, lakini nyuma ya huyu mwanamke Herodia ambaye alikuwa tayari ana roho ya Jezebel, ndio yeye alikuwa anapush haya mambo. Kwa hiyo hata sisi wenyewe kuna mtu kabisa sema he, ni Jeni, Jeni sikutegemea, lakini shetani kamuingia. Be against na dalazia, be against na nani. Kwa hiyo tunapata na matatizo, tusijaribu kuangalia watu, hebu tukemee ile roho iliyokuwa nyuma ya yule mtu. Umenielewa vizuri? Kwa sababu sometimes we just like, oh, I can't believe kama fulani anaweza kanifanyia. But sometimes shetani anamtumia yule mtu, anakuwa anatumika. Kwa hiyo ni jambo letu lingine tena la kupambana na hivyo. Na hiyo kabla tuendelee kwenye point nyingine, mimi nataka kumalizia hiyo ya mwisho hiyo ya 12 ambayo inaongelea mambo ya faragha. Yesu alienda faragha. Katika ile faragha tuwezi kujua kama mpaka hapa Baba hajaelezea kwamba katika ile faragha kama alikuwa anaomba au ndo alikuwa na
Hatujafika huko my sister.
Okay. Sorry.
Yeah, mwisho, yeah. Faragha hiyo itakuwa nani nyingine, part nyingine ya pili please. Amen. Thank you.
Basi barikiwe ya. Pole kwa kuchukua muda, lakini kuna vitu niliviona nikaa nimefurahishwa sana. Amen.
Ubarikiwe sana, that was powerful. Umeshare vitu vingi sana. Mungu akubariki. Haya, karibu dada Kanana, alafu ukitoka dada Kanana naona dada Ima umenyoosha tena mkono, alafu na mimi nitakuwa na point zangu. Karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani vitu vingi vimekuwa covered, lakini nilikuwa tunataka kuangalia ile upande wa Mark 6 ambayo ina refer to the same account, Mark 6:14 to 16, ambayo ina summarize kidogo kwamba wale watu walikuwa wanasema Yesu ni nani. Wengine ndio kama huyo Herod mwenyewe anasema kwamba ni John the Baptist, wengine wanasema Elijah, wengine wanasema it's just another prophet from the old. Sasa mimi nikija nilikuwa na tafakari najifikiria kwamba huyu Herod anavyowaambia watu kwamba huyu ni John the Baptist, ukiangalia kwa ukweli John the Baptist and Jesus operated at the same time, walikuwa at the same time, they were seen publicly at the same time. Kwa hiyo ukimwangalia huyu Herod, where is information came from, unashangaa. That's one thing ambayo nilikuwa najifikiria. But then again ni issue ya speculation na opinions, kwa sababu watu wengi, kwa mfano, wangapi walimwamini Herod ingawa wanajua kabisa huyu ni haiwezekani, huyu mtu John was there and Jesus was there at the same time. Sasa nikiangalia kama ulimwengu wa sasa tulionao sasa hivi, wangapi tuna follow watu ambao unajua kabisa kwamba there is no truth in there, but we are just following opinions, people opinions. People tunataka kuwaplease watu, kuwaonyesha kwamba we are part of them, lakini what they are saying maybe is not truth. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia tu, nilikuwa najifikiria. Kesi nyingine ni ile ya double minded niliyoiona mimi kwa huyu Herod, kwa sababu kuna verses pale kwenye Mark, na, sorry, kwenye Mathayo verse 5 alikuwa anataka kumwarrest na kumuua John the Baptist. At the same time ukiangalia kwenye mbele kidogo anaelezea kwamba alikuwa nini, anasema kwamba he didn't want to, he wanted to protect him in fact, kwa sababu and he even wanted, he was happy to listen to him. Ukifikiria, kwa hiyo is a double minded person, na hii tunayo sana sisi wanadamu. Saa zingine unataka kufanya kazi ya Mungu, lakini kuna vitu vingine vinakufanya unashindwa. Kwa hiyo you are double minded, either you want to save the Lord or you don't want to save the Lord. Kuna double minded spirit. Kwa hiyo inabidi tuzingatie, na ndio inatufanya tunashindwa kupata yale ambayo Mungu amefunua mbele yetu. Nadhani mimi ningeishia hapo tu kwa sasa. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu dada Ima. Dada Ima, huo ni
Asante. Yeah, asante, asante. Nilikuwa tunataka kuongeza kidogo, Sister Jena ameelezea vizuri sana kuhusu ile fear ya watu, lakini nilikuwa napenda niongezee hapo kwamba katika Bible kuna verses nyingi sana ambazo zimeongelewa kuhusu, yani zikituhimiza kwamba tusiogope watu na tuwaogope Mungu, kwa sababu hapo tumesema katika hiyo mistari kwamba Herodia aliogopa kumuua John, Yohana Mbatizaji kwa ajili ya kuogopa watu, lakini at the same time huko mwisho aliruhusu kichwa chake kikatwe kwa sababu ya kuogopa watu vile vile. Kwa hiyo last time wakati tumesoma Mathayo 10 ule mstari wa 26 tulijifunza kwamba Yesu alivyokuwa anawaambia watu, anawaambia kwamba kwa hiyo msiwaogope hao, kwa maana no, mstari wa 28 ili niende haraka haraka, msiwaogope wale wauao mwili lakini hawawezi kuua roho, afadhali mwogopeni yeye awezaye kuiangamiza roho na mwili katika jehanamu. Kwa hiyo huu mstari yani umenikumbusha kwamba hii katika hata maisha yetu ya kila siku kwamba a lot of time I'm nani guilty for that, kwamba tunafanya mambo tu kuwapendesha watu, lakini tunajua kabisa tunamkosea Mungu, lakini tunasahau kwamba Mungu anaangalia rohoni, not necessarily matendo yetu. Kwa hiyo tunaweza tukajaribu kuwaplease watu, but tunajua kwamba kuna a lot za nani rewards ya kumwogopa Mungu na sio mwanadamu. Kwa hiyo inabidi tu yani najikumbusha mwenyewe na yoyote ambaye yuko kama mimi kwamba tunachokuwa tunafanya chochote tu tunajaribu kuangalia kwamba tunampendezesha nani, yeah? Na kuna mimi wakati nasali mara nyingi waga napenda ile scripture nimesoma huko nyuma ambayo inasema kwamba greater is he who is in me than the one who is in the world. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa natumia ile inanipa ujasiri kwamba it doesn't matter hata kama nimemkosea dada yangu au ndugu yangu, at the same time kama nampendeza Mungu, that's what matters. That's what I wanted to add. Asanteni, mbarikiwe.
Amen. Naomba niulize, Ima, huu ni ule mkono original ama ni mkono wa pili tena? Okay, Jen.
Si nimetoka kuongea sasa hivi mtumishi na ushusha.
Yeah, okay, thank you. Okay, asante sana. Jen, huu ni mkono mpya ama ni mkono wa zamani? Ulisha
Ah, mkono wa zamani, sorry, ngoja niushushe, sorry. Ah, okay.
sawa. Kwa hivyo na mimi, oh, mbarikiwe sana.
Ah.
Okay, na mimi nimeona kitu kidogo hapa.
Nimeona kikubwa ninachokiona hapa, kuna vitu kama tu viwili, vingine vyote mmeshaviongea. Ninajifunza kwamba kuhusu people pleaser, kwa sababu unakuta sometimes sisi katika maisha kuna kitu ambacho kiko sio sawa katika maisha na huko duniani popote Mungu anapotuweka, lakini kwa sababu tunataka kuplease watu huwa hatuongei tukasema kwamba hichi kitu sio sawa. Lakini Yohana Mbatizaji yeye alikuwa ni straightforward. Kwa hivyo na sisi nakumbuka let your yes be yes and your no be no, kwa sababu nakumbuka tulivyokuwa shule tulikuwa na mwalimu wetu wa home science alikuwa anaitwa Miss Mbuthia. Alikuwa kila mwisho wa mwaka anatuambia kwamba tunapoenda shule, tukifunga shule, kwamba tusikubali kurubuniwa na watu. Kwa hivyo anasema let your no be no. Kwa hivyo na sisi pia tuwe mtu anavyokuona nyumbani kwako, anavyokuona kazini, kanisani, yani tuwe that mind, yani tuwe hivyo hivyo, msimamo wako ni ule ule. Kwa hivyo tukiona kitu ni kibaya tukikemea, hata kama tunasema kwa upendo, lakini kitu kibaya tukiite kibaya, tusiogope, kwa sababu Yohana yeye alijua kwamba angekatwa na kichwa, kwa sababu alikuwa ni mtawala, he was very powerful, lakini alidare kuweza kustand against na kusema kwamba this was wrong. Hichi ni kitu ambacho kinakosekana hivi sasa. Mungu atusaidie, atupe neema. Na kingine ninachokiona, don't promise things ambazo you cannot deliver. Tusiwe wepesi wa kutoa ahadi. Kwa mfano kama huyu anasema kwamba pale alivyo verse 7 anasema hata akaahidi kwa kiapo kumpa huyu msichana chochote atakachoomba. Yaani tuwe makini katika vitu ambavyo tunavyoomba ama ahadi. Usitoe ahadi ambayo unajua kwamba huwezi kuitoa. Na kwamba na sisi pia tusiwe wepesi, ni kama ile kwenye Bible inasema tusiwe wepesi kuweka nadhiri, kwa sababu unapotoa nadhiri pia unachelewa kuweza kuifanikisha. Kwa hivyo tusiwe wepesi kutoa maahadi jamani, inaweza ikatukosti ikatuingiza mahali pabaya. Na kingine pia ninachojifunza ni kwamba hapa namuona mfano wa huyu Herodia, huyu mke huyu, yani hapa kwenye Bible anafananishwa John the Baptist anafananishwa na Elijah, which is almost the same story, kwa sababu unakumbuka Jezebel alitaka kumuua akakimbia. Kwa hivyo na kwa vyovyote hii story zinafanana zote mbili, kwa hivyo tunaona kwamba ziko relevant zote mbili. Kwa hivyo that is my take. Aya, kwa hivyo naomba nikukaribisha dada Rebecca okay, dada Kanana kwa mkono mwingine.
Samahani kidogo.
Karibu dada Kanana, and then karibu dada Rebecca.
Asante. Asante, nilikuwa tunataka kuongezea mstari maki nimeukumbuka kuhusiana na issue niliyodiscuss ya double minded, so that yani tuwe clear kwamba even the Bible is very clear about a person who is double minded. Kwenye James 1:8 inasema he is a double minded man, unstable in all he does. Unaona, eh? Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kusisitiza kwamba if you are double minded, then you are unstable. So all you do, you might not be able to accomplish anything. Asante.
Amen, amen. Asanteni sana wote madada zangu mliochangia, michango yenu ni mizuri mno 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 mno. Yeah, kwa hiyo nitaweka point ambazo mimi nimefunuliwa, mafunuo ambayo nimeyapata. Kwanza, kitu cha kwanza ni lazima tufahamu kama tunavyokumbuka kwamba Mathayo alikuwa anaandika, audience yake ilikuwa ni Wayahudi. Kwa nini Mathayo anaiandika hii habari ya Herode? Mathayo alikuwa anaiandika hii habari ya Herode. Kitu cha kwanza alikuwa anataka kutuonyesha upinzani mpya ambao umeibuka katika maisha ya Yesu, kwa sababu tunamwona Herode anadhania kwamba huyu ni Yohana ambaye alikufa, ambaye yeye mwenyewe ndo alimuua. Kwa hiyo ni kama ana introduce new kwa sababu Yesu kabla ya hapo wapinzani wakubwa walikuwa ni Mafarisayo na walimu wa dini na waandishi wa sheria ndio walikuwa wapinzani wake. Lakini sasa inakuja mamlaka ya nchi inaanza sasa kuwa mpinzani wake. Kwa hiyo sasa hapa tunaanza kuona. Alafu na katika hii yote upinzani, tukumbuke mwanzilishi wa kila upinzani ni shetani. Shetani tu anapitisha, anatumia watu mbalimbali.
Lakini vile vile tuna sisi kama Wakristo tujue kwamba katika kufanya kazi ya Mungu tutapata upinzani, na upinzani unaweza ukaanzia ndani kama tulivyoona Yesu last week, umeanzia nyumbani kwake. Upinzani uko ndani na Mafarisayo, na sasa level inaongezeka ya juu, kwamba shetani anaona nyumbani kwake ameshinda Mafarisayo, ngoja niweke sasa upinzani kutoka katika mamlaka ya nchi. Kwa hiyo na shetani kwa kutimiliza vitu hivi huwa mara nyingi anatumia matukio au anatumia watu ili kuiba, kuchinja na kuharibu, kwa sababu hiyo ndo kazi yake, hana kazi nyingine. Adui huja kuiba, kuharibu na kuchinja. Kwa hiyo hapa tunaona alimtumia Herode na Herodia kama watu na yule mtoto, lakini tukio ndio kama dada Jeni alivyosema, sherehe. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana unaweza ukakuta hata mtu akifa tutasema alikuwa na blood pressure, alikuwa na nini, yani palitokea tukio aligongwa na gari, lakini behind it kuna nguvu nyingine, na tunatakiwa kufahamu hivyo ni mpaka uwe ni mtu wa kiroho. Kwa hiyo kama hivyo nilivyosema, kwa hiyo mtu yoyote mwenye haki upinzani utaupata. Ukisimama katika kweli utaupata upinzani ndani na nje. Amen. Aya, Herode huyu ni yupi? Herode huyu ni mtoto wa yule Herode the Great ambaye nakumbuka ni dada Redhia alitufundisha katika Mathayo ya pili, yule ambaye alitaka kumuua Yesu wakati bado yuko mdogo, ikabidi Yusufu amkimbize Yesu Egypt. Sasa mimi kitu ambacho nikiona ni kwamba tunaona tena dhambi ile ile, nadhani dada Jeni amezungumzia dhambi ya baba yake bado inamtembelea mtoto. Kwa hiyo kuna dhambi ambazo huwa katika ukoo kama hazijatubiwa huwa zinaendelea. Kwa hiyo na kingine ambacho nimekiona huyu Herode, kitu ambacho amekifanya kimenistaajabisha ni kwamba Herode, wakati watu wote walikuwa Mafarisayo na waandika dini walikuwa wamemdharau Yesu kumwona sio Masia, yeye Herode yeye anaongeza chumvi. Yaani kwenye vitu vya Mungu unapopunguza au kuongeza, zote ni dhambi, haikupeleki vizuri. Neno la Mungu linatakiwa liwe vile vile. Kwa hiyo yeye aliposikia habari za Yesu akapanic, akaona ehe, ni yule amefufuka. Kwa hiyo he is not better than those who ambayo wanampinga kwa kujua huyu ni Yesu sio Masia. Kwa hiyo kingine ninachoweza kukisema, Herode na Philip, nimeiweka hiyo nani yangu hapo chat yao. Herode na Philip walikuwa ni watoto wa Herode the Great, na Herodia alikuwa ni mke wa Philip kwanza. Herode yeye ndo akaja akamnani. Baba wa Herodia alikuwa, sorry, Herode na Philip, I do apologize. Herode na Philip walikuwa ni watoto wa baba mmoja mama mbalimbali, na huyu baba wa Herodia naye alikuwa ni ndugu yao baba mmoja. Katika hawa watoto hawana, ni huyu anti Aristobulus ndio baba yake Herodia. Kwa hiyo ni kama watu katika hiyo familia wanaoana wao kwa wao. Lakini sasa huyu Herodia mwenyewe sorry, naongelea swala la kusikia. Ima amelizungumzia swala la kusikia, tunaposikia tunafanya nini? Nimeipenda pointi yako dada Ima, lakini nataka tu kutoa mfano mzuri utuonyeshe kwamba kusikia tunafanyia nini. Tumemwona Herode aliposikia akafanya matendo mabaya, lakini tuna mtu katika Biblia ambaye alisikia akafanyia kazi kile alichokisikia, naye sio zaidi ya Rahabu. Neno la Mungu linatuambia katika Joshua ya 9, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu, maana tumesikia. Umeona eh? Yeye Rahabu pamoja na watu wote katika nchi walisikia kwamba Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yao hapo mlipotoka Misri. Tena mambo haya mlioyatenda wafalme wawili, mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordan, yaani Sihoni na Og, mliwaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yoyote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye. Umeona? Kwa hiyo Rahabu alisikia, watu wengine katika nchi walisikia, lakini unafanyia nini? Na sisi leo tumekuja hapa tunalisikia neno la Mungu, tunaenda kulifanyia nini? Na ndio maana tunaambiwa neno la Mungu linajenga na kuua. Namuomba Mungu kwamba neno ambalo tunalisikia leo likatujenge.
Amen.
Amen.
Dada nani Jeni amezungumzia na Bradhia umezungumzia kuhusu nini vows. Vows kwangu mimi jambo lingine huwa nalichukulia ni kwamba tuwe waangalifu sana, especially tunapokuwa na emotions. Uwe na furaha sana au kilio, ndipo hapo unapoweza ukajikuta kwamba unaahidi vitu. Sitasema kwamba nani alikuwa hawezi kufanya, kwa kesi ya huyu alikuwa anaweza kutimiza kile ambacho kimeombwa, kwa sababu aliweza kumuua nani? Kumuua Yohana. Lakini saa nyingine tunaweza tukampa shetani nafasi. Mara nyingi unaweza ukakumbuka kwenye Biblia katika kitabu cha Kings nadhani palikuwa na baba mmoja ambaye alienda vitani. Alipokuwa vitani kule alivyoshinda, akasema, akamwambia Mungu, kwa sababu umenishindia, chochote kitakachonikuta mbele yangu nitaenda kukichinja. Bahati mbaya alipofika nyumbani ikawa ni mtoto wake, ikabidi amchinje mtoto wake. Kwa hiyo tusiwe wapesi wa kusema maneno ya ujinga kwa kupitia kinywa chetu. Neno la Mungu linatuambia katika Mhubiri 5:2, wala tusiwe na haraka katika kunena mbele za Mungu, kwa sababu kumbuka, tunapozungumza malaika wa aina mbili wanasikia, malaika wa giza na malaika wa nuru, na wote wanaenda kufanyia kazi. Na ndio maana tunatakiwa tuwe tuna confess neno la Mungu, kwa sababu malaika wa Mungu wanaenda kulifanyia kazi yale ambayo tumeyasema. Tunaposema maneno yasiyo, malaika wa shetani wanaenda kuyafanyia kazi. Umeona? Kwa hiyo tuwe waangalifu sana. Next one, tunamuogopa nani? Mmezungumzia wote, tumeona Herode alikuwa anaogopa makutano na sio Mungu, na hii imenikumbusha tena Mfalme Sauli. Mfalme Sauli katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu, nikatii sauti yao. Na neno la Mungu linatuambia kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumtia mtakatifu ni ufahamu, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kwa hiyo tunaona tena again, namshukuru Mungu dada Ana aliombea hii kumcha Bwana. Kwa hiyo the only mtu ambaye tunamuogopa, napenda Ima umeutoa huo mstari wa Mathayo kwamba tumuogope yule ambaye anaweza kuua roho zetu, lakini unajikuta mara nyingi hata sisi huwa tuna nani. Kingine ambacho nimekiona ni kwamba mwanadamu yoyote anapewa uchaguzi wa kuchagua uzima au mauti. Herode bado hata kama alikuwa ameshaahidi, bado alikuwa na uchaguzi wa kuchagua kumuua yule mtu wala kutokumuua, lakini aliufanya moyo wake uko mgumu. Ukiangalia Warumi 6 inasema kwamba na mimi na katika hili nikajifunza kwamba tuwaonapo watu wanapofanya maamuzi ambayo sio, tujue hao watu wanatumikishwa. Wengine hawana jinsi, hawawezi kujitoa wenyewe. Ukisoma Warumi 6, Paulo anasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa kwake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa hiyo dada Jane amezungumzia hili kwamba kuna watu wanatumikishwa na maagano au dhambi kama hivyo ambayo baba yake alikuwa ameifanya na yeye anaifanya. Lakini sisi kama wana wa Mungu saa nyingine tunakuwa very quick to judge, lakini kuna nguvu behind. Nimependa dada Jane na hiyo ulizungumzia kwamba kuna nguvu kwenye kila kitu, whether mtu anafanya jema au baya. Unapofanya jema kuna nguvu ya Roho Mtakatifu, unapofanya baya kuna nguvu ya shetani. Vivyo hivyo watu wanatumikishwa na nguvu ya shetani. Lakini tunamuona Paulo. Paulo yeye anasema mimi mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kujengwa aihubiri injili ya Mungu. Kwa hiyo tunaona tofauti kati ya Paulo na huyu nani? Herode. Herode anatumikishwa na dhambi, anatumikishwa na ufalme wa shetani, lakini Paulo anatumikishwa na Mungu. Ni maombi yetu na sisi Mungu atusaidie tutumikishwe na Mungu. Ni bora kutumikishwa na Mungu, tuwe watumwa wa Mungu, watumwa wa Yesu. Amen. Herodia alikuwa ni serial fornicator. Yaani lile kemeo la Yohana lilimuudhi yeye zaidi kuliko hata mfalme. Na hiyo ndio kilichosababisha kifo cha Yohana. Na hapa unaona dhambi moja inazaa dhambi nyingine. Yeye huyo Herodia wanasema pamoja na kuwa alikuwa ni mke wa mtu mwingine, mke wa Filipo, Bado alitoka akaachwa na Filipo, akajiachisha huko, sijui akajipigisha talaka, akaolewa na huyu Herode ambaye ndo mfalme. At the same time alikuwa bado anatembea na babu yake, yani yule yani Herode the Great alikuwa na kaka yake ambayo bado huyu dada tena alikuwa anatembea, ndio historia inavyosema. Kwa hiyo he was a serial fornicator. Kwa hiyo unaona dhambi moja ya kwamba yeye alikuwa ni mzinzi, lakini katika uzinzi ukasababisha aje auwe, kwa sababu damu ya Yohana haitamwacha nani salama. Na alikuwa very selfish. Yani na dhambi ndivyo hivyo inavyoanza. Dhambi karibu zote ukiziangalia ni kwa sababu ya selfishness, kutokuridhika. Wewe tayari una mume lakini bado una ya pembeni, una hivi una hivi. Angalia hata ambapo mwanae anakuja, mwanae amekuwa offered. Neno la Mungu linasema ukienda kwenye vitabu vingine vya Mark na Yohana, anaandika kwamba yule mtoto alikuwa offered nusu ya ufalme. Sasa kama asingekuwa selfish angeweza kusema mwanangu nusu ya ufalme, nenda kamwambia akupe nusu ya ufalme. Alafu kumbuka yule mtoto hakuwa mtoto wa Herodia, ni mtoto wa Philip. Ina maana hata yeye angeweza kuwa na nafasi ya kutawala both parts, lakini kwa sababu ya selfishness akaomba kichwa cha nani, na hiyo inatokana na dhambi. Hamna dhambi mbaya, mimi huwa nasema pamoja, huwa tu C J na R huwa tuna believe hamna dhambi mbaya kama ya selfishness. Nadhani ndio dhambi ambayo ilikuwa ilianzia kwa shetani. Alitaka kuwa selfish, alitaka kuwa kama Mungu. Umeona? Kingine ambacho tunaweza tukajifunza, washauri wabaya. Ni nani ambaye anatushauri? Huyu mtoto alienda kwa mshauri ambaye ni mama. Je, sisi tunashauriwa na nani? Tunapopata habari mbaya au nzuri, tunamkimbilia nani kwa kutushauri? Tunaona huyu moja kwa moja alikimbilia kwa mamake, lakini mamake hakuwa mshauri mzuri, pamoja alikuwa ni mama mzazi kabisa, akampotosha. Kwa hiyo na ndio maana Bwana Yesu akasema, na waacheni Roho Mtakatifu ambaye ndio mshauri wenu, awe mshauri wenu. Kwa nini tusimkimbilie Roho Mtakatifu tunapopata mema au mazuri, aweze kutushauri ni step gani tunatakiwa tuichukue? Yohana 14 mstari wa 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Kwa hiyo kama tulivyoomba leo, naendelea kuomba Mungu atusaidie kwamba tumwachie, maanake Roho Mtakatifu hatulazimishi, tunatakiwa sisi tumwachie, tumpe nafasi ya kutushauri. Amen. Kingine, vikao vya siri. Tunaona huyu binti wakati anacheza, Herode anaahidi nusu ya ufalme, anaitumia hiyo nafasi kuomba kichwa cha Yohana. Yule nani alikuwa kule gerezani, hili na hili hana nani ya Yohana, umeona. Lakini ukija ukiangalia maisha yetu, hata sisi tukijiangalia vizuri, kuna vikao vya siri vingi vinafanyika katika maisha yetu. Mabaya yote yanayokupata mwana wa Mungu vimetokana na vikao vya siri vilivyofanyika juu ya maisha yako. Na wanawezekana kuna navyosema vikao vya siri, usifikirie vya duniani, katika ulimwengu wa roho wanaweza wakapanga wakasema, tumuingizie ugonjwa, tumuingizie mauti, tumuingizie nani ajali, tumvunjie ndoa yake. Lakini kuna vikao vya siri ambavyo vinafanyika, na wewe kama huna, sio muombaji na sio mtu wa kumtafuta Mungu, kuna matukio mengine yanaweza kukupita. Mimi nina ushuhuda kwamba ugonjwa kabla sijaumwa nilionyeshwa kwamba roho ya mauti, niliambiwa kabisa utakufa kwenye ndoto, lakini kwa sababu nilikuwa sijaokoka sikujua kitu cha kufanya. Kwa hiyo huwa kuna vikao vya siri, na kwenye Biblia tumeona hiyo. Mfano mzuri ni Ayubu. Tunaona Ayubu vikao vya siri vilifanyika, lakini mpaka kitabu cha Ayubu nakisoma mpaka mwisho, he didn't know kwamba shetani alikuwa ameshaenda kuzimu. Lakini tunamuona Danieli katika sura ya 6, wale watu walimfanyia hila wakaenda, lakini neno la Mungu linatuambia mstari wa 10, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa saini, akaingia chumbani mwake. Umeona? Kwa hiyo yeye alijua kwamba kuna maandishi yameshafanywa, akaenda chumbani mwake kwa siri akaomba. Umeona? Na ndio mimi, na ndio maana natoa huo mfano wangu mimi binafsi kwamba sikujua, ningeomba nisingekuwa katika habari hii, safari ambayo ninayo leo. Vile vile kuna roho ya uchochezi. Dada Jeni amezungumzia roho ya Jezebel, lakini mimi na vile vile naweza kuanza, kuna roho ya uchochezi ambayo ni roho ya Herodia. Yaani inaweza ikawepo mahali mtu tu anachochea for no reason, Analeta uchochezi, na unakuta hata makanisa mengi sana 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 yanavunjikaga kwa sababu kuna mtu tu anachochea kitu. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya uchochezi. Maisha ya watu mengi yameharibika kwa sababu ya uchochezi. Neno la Mungu katika Zaburi ya 69 inatuambia kuhusu vikao vya siri, nasema meza yao mbele yao na iwe mtego, naam wakiwa salama na iwe tanzi, macho yao yatiwe giza wasione, na viuno vyao vitetemeshe daima. Ulimwage ghadhabu yao juu yao, na ukali wa hasira yao yako wapate. Yani nimeweka hii tu kuconfirm kwamba even neno la Mungu linajua kwamba kuna vikao vya siri ambavyo huwa vinafanyika. Amen. Mateso ya Mkristo, tunamuona Yohana anakufa kwa kusimama katika kweli, na sisi leo tujue kwamba wapo Wakristo, mimi na wewe tunaweza tukawa salama, lakini wapo Wakristo ambao wanakufa kwa ajili wamesimama katika kweli. Je, mimi na wewe tunawaombea? Je, na sisi mimi na wewe tunaomba tu kila siku tukienda mbele za Mungu, it's about me, it's about my family. We don't think about any Christian in other countries who are persecuted, ambao hawawezi wakakutana kama mimi naweza kukutana, umeona, au hawana uhuru kabisa hata wa kulisoma neno la Mungu, yani hawaruhusiwi kabisa. Nadhani Russia wamepitisha hiyo nani, Israeli wanapitisha hiyo sheria, hairuhusiwi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe tunawakumbuka wenzetu, amen, na tukumbuke kwamba hata sisi tukiwa Wakristo tunasimama katika kweli, hatutakuwa popular na tunaweza tukalose, tunaweza tukapoteza kazi, tunaweza tukapoteza maisha, tunaweza tukapoteza ndoa, tunaweza tukapoteza chochote. Je, tuko tayari? Maanake Paulo anasema kwa maana kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa ni faida. Unajua huu mstari unaweza ukauchukulia kiurahisi rahisi, lakini wengi sio kweli, na mimi mmojawapo. Kuna saa nyingine position nyingine unakuwa unachukua safe side, hauko tayari kupoteza kazi, hauko tayari kupoteza popularity yako. Unafikiria nikiongea hivi watu watanifikiriaje, watasemaje kwamba mimi ni mlokole sana au ni nini? Amen. Ya tatu, nguvu ya Mungu. Dada nani, nimependa sana dada Jeni ameizungumzia. Yohana, ukienda kusoma Yohana 3 unakuta kwamba watu hata Mafarisayo walienda kwa Yohana kumuuliza, je, wewe ni yule Kristo? Anasema mimi sio. Umeona? Yaani kufika point ambayo unafananishwa na Yesu ni kwa sababu ya character yake. Yesu ni nguvu na matendo yake, lakini hata character yake. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba imitate God, be of the mind of Christ. Je, sisi tuna mind ya Christ? Umeona? Na kingine ambacho wakati tunafanya Bible review tukakiona ambacho namshukuru Mungu kwamba Mungu aliweza kutuonyesha ni kwamba kuna nyakati utakufa, lakini sio kwamba Mungu ameshindwa ufe kwa ajili ya Injili. Kwanza is better, kwa sababu hata tulivyosoma kitabu cha Ufunuo tunaambiwa wale waliokufa wana taji zao ambazo ni special, hazilinganishwi kabisa na mtu ambaye hajafa kwenye Injili. Kwa hiyo ni kwamba tunaweza tukapata picha ya kwamba Yohana anakufa, na Yohana mwenyewe tunaweza kumuona kwamba alijitabiria kifo chake wakati walipomfuata kwenye Yohana 3, wakamwambia, vipi, mbona na Yesu naye anabatiza? Akasema mwache yeye aongezeke, mimi nipungue. Kwa hiyo pale penye kupungua sasa, maana yake ni nini? Yawezekana kupungua kwake ni kufa kwake, na majogoo mawili hawezi wakakaa mahali pamoja, lazima yani mmoja alikuwa afe. Kwa hiyo ndo pale tulipokuta kwamba, nakumbuka kuna wakati tulijifunza katika hapa hapa tulijifunza tukasema kwamba Yohana alitakiwa atumie hekima katika kuongea na hii na kina Herodia, lakini mimi nakataa kwa sababu nakubali kwamba hata sasa hivi Wakristo wengi tunafanya hekima kama excuse ya kusema neno la Mungu. Unakuta mimi mwenyewe kanisani kwangu mara nyingi unakuta mtu anasema bwana yule akutumia hekima. Kama wewe unafanya kazi NHS umeambiwa usihubiri, kwa nini ulihubiri? Kwa nini ulimwombea yule mgonjwa? Mwache tu afukuzwe, akutumia hekima. Umeona? Kwa sababu Mungu ametupa hekima. Lakini ukiangalia, hatutakiwi tuangalie hekima ya mwanadamu, kwa sababu hiyo hekima ulioisikiliza ni hekima ya mwanadamu au hekima ya Mungu? Kwa sababu at that time neno la Mungu linatuambia usifikiri fikiri ni nini cha kusema, kwa sababu at the time Roho Mtakatifu anaweza kukuamuru sema, na kweli ukafukuzwa kazi.
Kumbe Mungu alikuwa anakufukuza kazi pale ili akupeleke mahali pengine, lakini kwa sababu hatuna imani ya kutosha na hatumjui huyu Mungu jinsi anavyofanya kazi kiajabu, ndio maana unakuta mara nyingi tunafanya hekima kama excuse. Kwa hiyo namuomba Mungu kwamba wote tuje tuelewe kwamba hekima ambayo Mungu anataka tuisemee sio hekima ya mwanadamu, yani ile hekima ya sheria za mwanadamu. Hekima ya Mungu ni kumcha Mungu, kusikia Mungu anasemaje katika hili. Amen. Kwa hiyo kusema ukweli, mimi nimemaliza kwa ajili ya muda, nataka niishie hapa. Kama kuna mtu yoyote, tutamalizia hii chapter 13 and 14 next week. I don't want us to go there kwa sababu nayo ina mambo mengi and I don't want us to kwenda kwa haraka na kupitiliza muda sana. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine, kuna chochote nilichoongea na swali au ana mchango, unakaribishwa. Lakini next week nilikuwa naomba kama mtaweza misome Yohana 6, kwa sababu zaidi tutaenda kuangalia ule mfano wa kulishwa ndani watu 5,000, na Yohana 6 inaelezea vizuri, ni ndefu sana. I'll be picking stuff from there, ingawaje tunaweza tusiisome yote, lakini itanisaidia katika ili somo letu la wiki ijayo ambalo ni very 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 important kuelezea. Mungu awabariki sana. Narudisha kwa somo kwa nani, kwa moderator. Amen.
Wow, amen. That is amazing. Jamani, ubarikiwe sana profesa. Ndio maana tunakuita profesa siku zote, kwa sababu kila siku unapokuja unakuja na kitu kipya. Na mimi binafsi nimejifunza mambo mengi sana hasa kwenye masuala ya Herodia, na nimeona kitu kipya kwamba nani ulivyokuwa unaongelea kuhusu matukio kwamba matukio ambayo sisi matukio we take it for granted, kwamba unapokuwa na tukio unajua tu hii ni birthday ama ni nini, lakini wenzetu huwa wanatumia haya matukio kuweza kufanya vitu. Kwa mfano mwingine nakumbuka kuhusu, unakuta kwamba wanasema amber months, kwamba kuanzia hii kota ya mwisho, miezi mitatu ya mwisho hii, kwamba kuanzia okay, Disemba, Novemba, Oktoba, Septemba ndio huwa kuna ajali nyingi. Shetani anachukua ana take your advantage kuua watu kwa sababu wanatoa sacrifice. Kwa hivyo na sisi pia ni vizuri leo nimejifunza kwamba ni take kwamba kila fursa Mungu anayonipatia kwa ajili ya kufanya kitu. Na kingine pia najifunza kuhusu what is it? Kuhusu vikao vya siri. Vikao vya siri siku zote vipo na vitakuwepo tu. Na hapo kwenye vikao vya siri pia najifunza kwamba kuna watu watakaa kwenye vikao vya siri, people will discuss about your life, people will plot against you kama walivyo plot kuhusu Yesu. Lakini ni vizuri siku zote tuwe tunapoomba tunapangua hivyo vikao vya siri, tunageuza hivyo viti, tunaangusha hivyo viti, na pia tunashughulikia pia the eaters of flesh na the drinkers of blood. Hicho ni kitu pia ambacho kipo. Na pia kikubwa kwa kumalizia, mimi binafsi najifunza huyo Herodia umesema kwamba alikuwa ni great fornicator, lakini pia namuona she's a great opportunity, kwa sababu huwezi kutembea na babu. Wewe umeolewa in a powerful family, ukacheza between the brothers na pia na babu pia. Kwa hivyo huyu dada alikuwa ni opportunist, aliona fursa na akatumia nguvu hiyo ya kwake hiyo kuweza kufanya vitu vyote hivyo. Kwa hivyo na mimi najifunza kwamba Mungu anaponipa fursa na mimi niangalie kufanya vitu vizuri, sio kufanya vitu vibaya, kwa sababu Mungu huwa anatuweka mahali pengine, aidha anakupa nafasi aidha kwa bosi wako ama kwa mme wako ama kwa wazazi wako, na unapopata hiyo fursa ama kwa mchungaji wako. Na kwa hivyo hiyo fursa unapokaa karibu, unaitumiaje wewe hiyo fursa kwa ajili ya kumsaidia, aidha katika kujenga kanisa, kujenga familia, kujenga ukoo, ama unaitumia for your own selfish reasons. Alafu pia na kingine kuhusu washauri, jamani, tunakuwa na washauri gani sisi katika maisha yetu? Nani unaenda kuconfide naye? Kwa sababu kila mtu unapoenda kuconfide naye inategemea kwamba watu wanakuwa na different agendas. Kwa hivyo tumuombe Mungu atusaidie kwamba hata tunapo seek advice, advice kubwa tunapaswa kumseek kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua siri, anajua kila kitu.
Yeye ndio the right person, lakini pia Mungu atupe washauri wazuri, sio washauri wabaya kama Herodia, kwa sababu wewe how can you ask for half of the kingdom? Na pia katika kutoa zawadi, pia sisi kama wazazi najifunza zawadi nzuri, tunapaswa kutoa zawadi vipi, sio kama wazazi katika nafasi yetu, kwamba zawadi zingine, kuna zawadi niliona, kuna mwanamuziki mmoja nilimuona kwenye birthday ya mtoto wake, sio alikuwa na miaka mingapi jamani, hata hajafikisha miaka 10, alimpa Rolls Royce. Sasa mtoto wa miaka 10 jamani, unampa Rolls Royce, itamsaidia nini? Afadhali hata ungetengeneza ukamnunulia hata real estate ambayo ina appreciate ili atakapokuwa, ama ukamfungulia trust fund kwamba yale itakuwepo atakapokuwa aweze kuinvest. Kwa hivyo na sisi pia zawadi tujifunze, tunatoa zawadi za aina gani za kuwasaidia watu kiasi gani. Asante. Okay, kuna mwingine wa kuongezea kabla sijafunga?
Yes, na mimi nachotaka cha kuongezea tu, mi naona kama Mathayo yote mpaka tutakapoimaliza, tuendelee, yani kitu ambacho mpaka tunamaliza tuendelee kujifunza kitu kimoja. Tutajifunza vingi, lakini kitu kimoja tuondoke nacho, na kila siku nitaendelea kuikumbusha kwamba je, tunamjua huyu Mungu tunayemwabudu? Kwa sababu ndani ya Mungu tunayemwabudu kuna nguvu zake, na hizo nguvu zinategemeana na wale wanaomwabudu. Ninaongea kwa maana gani? Maana yake tunaangalia hapo leo tumeona kama Yohana hiyo amekatwa kichwa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba tunapokuwa Wakristo hatutokutana na majanga makubwa, lakini the only thing kwamba Mungu wangu ninayemwamini mimi, nimekufa sawa, niko mzima sawa. Ndio maana tukaambiwa tushukuru kwa kila jambo, isitukatishe tamaa kwa vitu ambavyo tutakutana navyo, kwa sababu kuna vitu vingine mtu anaweza akajiuliza kama Mungu alikuwa anampenda Yohana, kwa nini alifanya vile? Mungu alifanya vile kwa makusudi yake. Tuendelee iandikwe ili tuone tunaokuja kwamba pamoja kama nitafanya huduma, lakini kuna kitu kinaweza kikaniweka mimi gerezani, kuna kitu kinaweza kaniweka mimi kufungwa, kunyongwa. Kwa mfano, umeenda kuhubiri kwa Afghanistan, unaweza kuhukumiwa kunyongwa, umenielewa vizuri? Lakini doesn't mean kama utakufa, lakini utakufa ndani ya yule Mungu ninayemwabudu mimi, na ile damu utakayoiacha ndio hiyo hiyo itakuja kufanya nini? Kuwaokoa wengine. Nataka hata mtoe mfano mdogo tu. Wakati wokovu unaanza, watu wengi sana walikuwa wanaona hawa watu wanapoteza muda, hawa watu wamechoka, hawa watu hawana kazi, lakini yale machozi walioyaacha miaka hiyo ndio hii akina Jeni mpaka sasa hivi tunajua nini maana ya wokovu. Lakini those days watu walikuwa wanaamini tu kwenye makanisa yetu haya ambayo yanafuata protocol za mwanadamu. Umenielewa? Lakini tunaposema uokovu ni kuingia moyoni, yani Mungu anakaa moyoni, kumjua yule Mungu ninayemwabudu na kumtumainia kwamba Mungu wangu mimi ana nguvu. Na tukishafika katika hiyo level kusema huyu Mungu ninayemwamini mimi ana nguvu, tutashinda vita. Kwa sababu hata hao upande wa giza wanaamini kile wanachokitegemea. Kwa hiyo isije tu kwamba mimi namwamini Kristo, mimi ni Mkristo, kwa nini watu wa giza wanafanikiwa kunishinda mimi, au kwa nini watu wa giza wana nguvu fulani ya kumloga mtu na kumchezea mtu? Wanaamini yule miungu wanaoiabudu. Kwa hiyo na sisi hii Mathayo tunavyoenda mpaka tunapoimaliza, Mungu tumuombe Mungu atupe zile nguvu zake moyoni kwetu sisi kutambua ni Mungu gani tunayemwabudu. Mimi ni hiyo tu. Barikiwe.
Amen. Naomba Dada Desh, uko katika nafasi nzuri, unaweza ukatufungia. Dada Desh, can you pray? Unaweza ukatufungia ama nifunge? Kabla sijafunga tuna okay. Kuna kwenye chat hapa kuna naomba nisome tu vitu vidogo kwenye chat alafu nitafunga. Anasema kwamba amen, sifa kwa mwanakondoo, dada Ana anasema. Alafu kuna dada Kanana anasema asante sana lovely sister Rebecca, powerful and great presentation. Mungu akubariki sana, tunaendelea kujifunza. Alafu dada Joyce Mason, welcome back, tumekumiss sana mtumishi. Anasema very powerful and informative. Kwa hivyo jamani, mbarikiwe sana, naomba nifunge. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutia sifa na shukurani, tunasema asante kwa ajili ya neno hili, asante kwa ajili ya dada Rebecca kwa kutumika, asante kwa ajili ya dada Ana kwa ajili ya maombi.
Tunakushukuru sana kwamba siku ya leo imekuwa ni siku ya tofauti. Baba, tulikuomba, tukakukaribisha, tukakabidhi hii session kwamba Roho Mtakatifu katufundishe na ukatuelekeze. Na kwa kweli Bwana, kuanzia mwanzo mpaka mwisho Baba, tumekuona ukituhudumia, ukitufundisha, ukituonya, ukituelekeza, na tunakushukuru Bwana kwa ajili ya yote ambayo umetufundisha. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa neno hili la leo, kwamba Bwana tunaomba ukatupe rehema ya kwenda kuwa watendaji wa hili neno, tusiwe tu wasikiaji, lakini kama watumishi wote walivyosema kwamba neno hili Bwana limeanguka kwenye udongo mzuri. Roho Mtakatifu kazidi kulifanyia kazi, na sisi tukalifanyie kazi, tukalitendee kazi sawasawa na mapenzi yako, ili Bwana tukazidi kufanana na wewe, tukawe na the mind of Christ, na zaidi ya yote tukakupe wewe sifa na utukufu. Na pia Baba, tunaombea watumishi wote wale ambao Bwana kwa kusoma hii chapter leo tumejifunza kwamba kuna wenzetu ambao Bwana wanapitia mambo mengi, na wanapopitia mambo mengi ni kwamba hatupaswi kucompromise imani yetu kama ambavyo hakucompromise Daniel hakucompromise, tunamuona pia Ayubu hakucompromise his faith, na hata Yesu mpaka msalabani alitii na mpaka kifo. Kwa hivyo na sisi pia tusicompromise imani yetu, lakini twende tukasimamie ukweli kama Yohana Mbatizaji, na twende tukawaombee wenzetu wanaopitia changamoto, kwa sababu sometimes tunakuwa selfish, kwa sababu tumebarikiwa, Mungu ametupa neema ya kukaa kwenye nchi nzuri, kuweza kukutanika na kujifunza. Tupe moyo kwamba kuanzia leo twende tukawa brothers keepers, tukawaombee, tukatoe, tukawasaidie wenzetu wote, tukasimame nao wanaopitia katika kipindi kigumu. Tunaahirisha hichi kipindi, tunasema asante Baba, asante Bwana Yesu na Roho Mtakatifu. Pokea sifa na utukufu, uende na kila dada. Tunaachilia ulinzi wako Roho Mtakatifu, kaingilie hata katika hivyo vikao vya siri, watu wanapokaa kwenda kututeta na kwenda kutupangia mabaya, tunapangua katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho Mtakatifu katupe macho ya kuona, masikio ya kusikia, tukakaa imara, ili Bwana hata hivyo vikao vinapokaliwa tukapate kujua na kwenda kuvipangua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kuwa Bwana hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika, nani anaweza akasema na kikafanyika isipokuwa Bwana wewe umekipa kibali. Tunakushukuru na kukutukuza, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amina.
Amen, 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 amen.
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 Amen. Host.